Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, sauti sio ya mwingine ni ya Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii nimeleta dawa mjarabu, tena dawa mjarabu kwa wale wanaume ambao wanalia tatizo la nguvu za kiume. Nipo hapa na dawa aina tatu. Nipo na dawa aina tatu. Nadhani mnaziona. Kidume Power iko hapo, Mkiku iko hapo. Nadhani mnaziona zote zipo hapo. Wale ambao wanasumbuliwa na uume kwa mdogo, ule mtu ambao tangu azaliwe hajawahi kufanya tendo la ndoa, hajawahi simama, ule ambaye hafikishi mke wake kileleni, ule ambaye akisimama haisimami wima, ule ambaye pia akiwa kwenye tendo la ndoa anakuwa na uchovu mkali. Leo hii nimewaletea dawa. Kabla sijaendelea kwa masomo, kama utakuwa mgeni kwa hii channel, naomba subscribe, ulike na share kwa watu wengine na ucomment. Na hizi dawa unaweza tumanishiwa mahali popote ulipo nchini, uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, unaweza tumanishiwa dawa mahali popote upo. Tupo na dawa aina nyingi mbalimbali kwa wanawake pia ambao wapo na tatizo hawana hamu la tendo la ndoa, wale ambao wanasumbuliwa kwenye ndoa, wale ambao hawatulii kwenye ndoa. Unakuta msichana mmoja ashaoleka zaidi ya mara tatu na kila mtoto na babake. Jua haupo sawa, upo na jini maimuna ambayo inakusumbua. Unapaswa kuangaliziwa na urekebishwe na upewe nyota yako ya ndoa. Sasa tunataka kuendelea kwenye mada letu ya leo. Ya kwanza tutaanza na hii hapa. Hii dawa hapa ipo na kazi nyingi sana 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 sana. Ipo na kazi nyingi sana sana kwa mwanaume. Cha kwanza inakuongeza nguvu za kiume. Cha pili inasafisha mshipa za mkojo. Cha tatu inasafisha ubovu ya mkojo. Cha nne inatoa chango ya wanaume. Cha tano inaweka unakuwa thabiti, na cha sita ukifanya tendo la ndoa hauchoki. Unaweza toka na urudie, utoke na urudie, utoke na urudie na utoke na urudie kadri ya uwezo wako. Hauchoki. Hata ukimaliza ukihitaji tena unaweza tena bado kuamka. Sasa hii hapa ni wale ambao wapo na nguvu za kiume lakini tatizo hawafikishi wake kileleni, wanachoka katika kitendo la mapenzi, hawasikii hamu kwa mapenzi. Hiyo ndio hii hapa. Tunarudi kwa hiki nyingine. Hiki pia kazi yake ni kuongeza nguvu za kiume, kurefusha ume, kunenepesha ume na kufanya iwe na nguvu zaidi. Pia inasafisha ubovu wa mkojo, inasafisha, yani inasafisha damu, inafanya mshipa za kiume inakuwa na nguvu zaidi. Tunarudi kwa hii hapa. Sasa hii hapa ndio bingwa. Hii ule mwanaume hajawahi fanya tendo la ndoa. Narudia tena. Ule mwanaume hajawahi fanya tendo la ndoa kwa maisha yake yote, hajawahi simama, hajawahi jaribu, na kama uume wake ipo sawa lakini hajawahi simama, hatatumia hii peke yake.
Lakini kama ume ni mdogo, anaweza tumia hiki mwanzo ndio atumie hii. Hii unasimama kwa dakika 10, ushasimama. Na ukishika farasi, I say, unashukishwa tu juu ya mbio. Hiki ni kiboko. Na hiki naweka honyo, usiitumie kama unajua upo na nguvu zako thabiti za nguvu za kiume. Hii ni kwa wale ambao hawajawahi kusimama, na tena inawasaidia kuongeza mayai ya uzazi kwenye ume, kumaanisha anaweza kuzalisha kwa kipindi ambacho anatumia hii hapa. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Sauti si ya mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Winnie Talemwa Buza. Nimewaletea somo mjarabu, tena somo mjarabu. Ukizihitaji namba zangu za simu zenye zipo hapo chini, unaweza kunipigia kwenye hizo namba za simu, unaweza kunifuata WhatsApp. Nipo kwenye TikTok kama The Don Buza, nipo kwenye Instagram kama Dr. Talemwa Buza, nipo kwenye X kama Dr. Talemwa Buza, nipo kama kwa Imo kama Dr. Talemwa Buza. Unaanza na Dr Talemwa Buza na utanipata katika mtandaoni kote. Asanteni sana watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.